Hii kama unasikia Anglican, Anglican iko England Church.
Mm.
Hii maana ya Anglican.
Ah. Ah.
Eh?
Ah. Sawa sawa sawa.
Batakuwa na kanisa lakini liwe la kanisa la winge
La Uingereza. Ah, ndio ikatengenezwa Anglican.
Anglican, yani England Church.
Ah, England Church.
Abedi TV, jicho la nyumbani. Kwa habari na taarifa kamili jiunge na channel hii kwa kubonyeza alama ya kengele.
Na alikuwa pale, alikuwa tayari amekuwa ameshajiunga na kanisa la Methodist huru pale Bujumbura.
Mm.
Akaenda kwetu, akaenda kuambia wazee kule kuna kanisa ambalo ni kanisa ambalo lina maendeleo, limetoka kule, limetoka Marekani, na hawa watu wanaweza wakasaidie huku kwetu kutuletea mahitaji, maendeleo kwenye mahitaji yetu.
Mm. Mm. Sasa.
Alafu mwaka wa 1961
Mm. Mm.
wakaleta tume kutoka Kongo waje kuonana na wamisionari pale Bujumbura, na wakafanya makubaliano, na ile makubaliano ndipo sasa wakaleta kanisa la Methodist kule.
Kule kwetu. Ah.
Donc kanisa la Methodist huru lilianza kwetu mu 61
Chini ya uongozi wa na Akolo Ilangi.
ya uongozi simamizi wa bya ene Akurwila.
Ah, na ndio maana wengi wanasemaka Akolo Ilangi ndo mwanzilishi wa hiyo kanisa kule kwetu zone ya Fizi.
Aha, zone ya Fizi
Okay.
walikuwa wangali wanaitwa marepresentant lego, alikuwa representant legal, lakini baadaye mu 86 ndio sasa akabarikiwa kuwa askofu.
Legal. Ah. Mm. Na katika uongozi wake alikaa miaka mingapi?
Biaene Akolo Ilangi
Mm.
yeye alikaa miaka zaidi ya 40
Yuko pale anaiongoza kanisa.
anaongoza kanisa.
Bado aliendelea na ushirikiano na yule mwenzake waliokuwa naye.
Bado ushirikiano ulikuwepo, kwa sababu walipoingia Methodist, ile Methodist ikawaletea masomo.
Mm. Mm. Ah.
Yale masomo mu 94 mu 80 combien 90 combien, ile masomo ikakubaliwa na serikali.
Mm.
Yeye Ngabwe akasimamia masomo upande wa masomo na Akulu upande wa
Wa kanisa. Okay.
walifanya kazi vizuri, pamoja na kwamba unajua katika kanisa si tunaingia kanisani tuna ubinadamu, tuna mwili na roho, na roho inakaa ndani ya mwili, na mwili nao una matatizo.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Mwili ndio unatuletea matatizo.
Ndio, ndio, ndio.
Kati ya watu wawili hapawezi bakakose matatizo, na matatizo yao yaliletwa na watu wapagani waliojiingiza katika kanisa.
Matatizo. Okay. Kanisa. Kila mtu akaanza kuona mwenzake ndio anafanana.
Lakini walipoanza, kabla kanisa alijasimama vizuri kipesa, walifanya kazi vizuri.
Mm.
Lakini bahati mbaya, unajua Shikoti ule misionari wetu wa kwanza aliacha neno moja, sijue kama ni neno la baraka au la laana.
Mm. Mm.
Alisema, Wabembe mnamjua Mungu na ninyi hamjapata hela, lakini wakati mtakapopata pesa mtaacha huyu Mungu, mtaingia kwenye pesa.
Hamtamjua Mungu.
Aliacha anasema aliye neno, na sijue mimi kwa upande mmoja anasema inawezekana ni laana.
Mm.
Wakati kanisa lilikuwa lingana na mahitaji, walifanya kazi vizuri, na hii migawanyiko haikuwepo kanisani, na Roho Mtakatifu akashuka, uamusho ukashuka Ubembe kwenye kanisa la Methodist.
Mm. Mm.
Lakini wakati Compassion walipata misaada ya Compassion ikaingia ndani ya kanisa, Msawatu ukaingia ndani ya kanisa. Unajua wakati Compassion ulikuja, Methodist zamani hawakuwa na masomo ambayo ilikuwa ina nguvu.
Mm. Na nguvu. Okay.
Wenzao wasepake na waselpa ndio walikuwa na walimu, sababu wao masomo yao inadhaminiwa na serikali kule kwao, na walijenga masomo mazuri na wakafundisha watu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Sisi ambao tulikuwa watoto wa Methodist, ukiingia kwenye somo la Seleza, masomo ya Waseleza wanakufukuza.
Mm. Mm.
Unaona kule. Lakini wakati sasa masomo yetu ilikuwa agrege, ikapata agrégation na subside, wale walihitaji wapate watumishi.
Mm. Mm. Mm.
Watumishi hawana watumishi. Watumishi walitoka kwenye yale mazee ya mazee.
Madhehebu. Mm.
Walipoingia mule walikuja ni wapagani.
Wakaanza kuwatenganisha sasa taarifa za habari, huyu akulu ngabwana kufanyia vikao akutoe hivi na hivi, mpaka ule ushirika ukaanza kupungua.
Mm. Ukaisha. Mm.
Ndio wakaleta hii migawanyiko, bashi minji bashi mwenda ndani ya
Basi. Oh, na yule akulu alikuwa Mshibeni.
msimkinji
Ah, na yeye yule mwenzake ndo wakaingiza ile nani ya kila mtu sasa, bashi fulani badogo yangu bakuye huko.
msimwenda. Waliokuwa wakilala kitanda kimoja wakaanza kuogopana sasa. Unaona matatizo. Na hii ndiyo hatari ya kanisa hata leo. Kwa mfano sisi hapa tulifanya kazi na mzee wangu nani, mzee wangu Askulu Mchomwe.
Mm. Yule aliyekuwa kiongozi wako.
Ile miaka kama mimi niliwekwa niwe mwalimu mkuu, ni yeye alinitaja niwe mwalimu mkuu wa shule.
Mm. Mm.
Tukatumika kazi vizuri baba na mtoto.
Na mtoto. Okay.
Lakini hii mambo ikafikia wakati watu wapagani wakaanza mambo ya ile mambo ya nani ya chongi chongi.
Ya chongi chongi, kwanza kutaka kuvuruga ule upendo na amani ambayo iko pale kati yenu.
Na mpaka leo kanisa linaingia shida ni hawa wapagani ambao wamejiingiza kwa siri ndani ya kanisa. Na waza ni vile
Na mpaka wazee wanafikia kutoweka ulimwenguni. Ilikuwa bado mzee yule mwingine alikuwa anasimamia shule, bado alikuwa anashiriki kwenye kanisa Methodiste ipasavyo ama
shule ipasavyo, tena mchungaji wa kanisa wote na wote wakabarikiwa wachungaji huko kwetu, mpaka alifariki, alikufa ni Mkristo wa Methodist yeye ngabo, na kazikwa na kanisa la Methodist pale Nunu.
mm. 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 Hapa kuna swali ambayo mimi huwa najiuliza sana na mimi nafikiria kwa sababu niko na wewe hapa naweza nikapata ufafanuzi. Methodiste ziko mbili, kuna huru sijue na ini. Sasa wakati wazee wanaileta kule Fizi, walizileta hizi mbili au walileta hii moja tu? Sasa mgawanyiko ukawa hapa tu kama gisi ulivyoeleza.
Okay. Methodist ilifika Ubembe, ilitoka Burundi.
Mm. Ndiyo.
Burundi walipokea kutoka Marekani, Amerika du Nord.
Mm. Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Unajua Methodist, tuseme ile neno Methodist.
Mm.
Ile Methodist ilizaliwa Uingereza, Angleterre, mukarne ya 18.
Ndio ilizaliwa. Oh.
Eh?
Ah.
Sasa kule Uingereza walikuwa, unajua ulimwengu wote ulikuwa chini ya kanisa la Roman Catholic.
Mm.
Lakini mu 17e siècle kule Uingereza kulikuwa mtawala wao, empereur wao, mfalme wale aliitwa Henry
Mm. Harry Witt.
Witi. Na wafalme wote waliwekwa na mapape, ndio waliwekwa na wao, ndio walikuwa tena wakuu wa kanisa kule.
Mm.
Sasa Henry Witi mke wake hakuzaa.
Mm.
Wakati alikosa watoto, akaenda kumchukua mke parmi wale wa nani wa sere wanaoishi kwenye nani zile nyumba za nani wa sister,
Ah, wale wa sister wale wanaoishi kule kwenye nyumba kuu kule nani ya Roman Catholic.
aha, Katoliki.
Okay.
Alafu papa wa Roma akamtenga kwa sababu amechukua mke wa pili.
Mm.
Alipotengwa kanisa kule Uingereza wakajitenga na kanisa la Roma, wakaona wareforme kanisa lao.
Mm.
Kwa nini liitwe kanisa la Roman? Tutaita letu sasa liwe kanisa la Uingereza.
Mm.
Hii kama unasikia Anglican, Anglican iko England Church.
Mm.
Hii maana ya Anglican.
Ah. Ah.
Eh?
Ah. Sawa sawa sawa.
Batakuwa na kanisa lakini liwe la kanisa la
La Uingereza. Ah, ndio ikatengenezwa Anglikana.
Anglican, yani England Church, kanisa la Uingereza, na wakamtangaza huyo Henry Whitney kuwa kichwa cha kanisa lao.
Ah, England Church. Okay. La Uingereza.
Sasa mkarne ya 18 akawa mtumishi mmoja, mtoto wa mchungaji pale anayeitwa John Wesley.
Mm. John Wesley.
John Wesley ni mtoto wa Samuel Wesley.
Mm. Samuel Wesley naye alikuwa mtumishi.
Wesley alikuwa mchungaji wa kanisa la Anglican pale pale Uingereza.
Mm. Mm.
Akalea na mama yake aliitwa Suzanne, ule John Wesley.
Mm.
Sasa wakawa wachungaji pale.
Wanafanya kazi katika ile kanisa yao ya Uingereza, ya Anglican.
Mm. Mm.
Sasa huyu John Wesley akapata bahati kwenda kusoma Oxford University.
Mm.
Eh?
Ndiyo.
Lakini kwenye fakulti ya theology.
Ya theology, okay.
Kule akakutana na watu ambao wanaunda kikundi.
Mm.
Iko kama vile tunaweza kuita societe tu, iko kikundi tu.
Mm.
Wale watu wanasoma maandiko, wanajifunza maandiko. Yale masaa ya kisha masomo, wao wanakutana kuchunguza maandiko.
Mm.
Wanachunguza maandiko, wakaenda kuona kanisa lao alisimame vizuri kwenye msimamo mzuri wa kanisa.
Mm.
Ingawa walifanya reform, jina ndio walibadilisha, lakini imani yote iko ya Roman Catholic.
Ya kule. Ah.
Si ndio wakaunda kile kikundi chao cha kuomba Mungu, wanafanya maombi, wanafanya tukazi twao, wanasaidia wasio wa maskini, na wao wanajisaidia kwenye mahitaji yao.
Mm. Mahitaji yao binafsi, okay.
Sasa watu wenzao kule kwenye chuo cha Biblia, kule kwenye university, wakaanza kuwaita wa Methodist wale, kwa sababu wana utaratibu, wanafanya mambo yao kwa method.
Mm. Mm. Kwa methode, yani wanajiandaa.
Ndio kulitoka lile jina method.
Ah.
Ni kama vile jina la tusi.
Sawa.
Wanani wale?
Mm.
Ile ni method.
Wale ni wa Methodist wale wanajiandaa.
Lakini ni kikundi ambacho kiko ni wako wa Anglikani, lakini wanafanya ile mambo yao nje ya kanisa.
Okay. Mm. Mm. Ya kanisa, okay.
Wakaanza kuongoza ule movement wao, movement wa Methodist kule Uingereza ulitumika kama movement ambao uko kama vile kamati ya Abela kule kwetu.
Mm. Mm.
Kamati ya Abela ni Wakristo kutoka makanisa, lakini ile kamati ni watu ambao wanajifunza mambo ya kiroho kupitia ule nabii wa Mungu.
Yeah. Okay.
Sasa inaongozwa na John Wesley.
John Wesley. Mm.
Sasa wakapanua ile kazi mpaka wakafika Marekani. Walipofika Marekani, John Wesley akafa.
Akafa yeye.
Alipokufa, Marekani wakaifanya iwe kanisa sasa, iwe dhehebu, iwe dini, badala ya kuwa movement ndani ya kanisa, lakini wakaliweka kule Marekani, wakaiweka iwe kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Likaanza na kanisa Methodist Episcopal.
Mm.
Unanielewa? Wewe uliuliza Methodist ziko mbili, haziko mbili, ziko nyingi.
Nakuelewa. Mm. Ah.
Kule sisi tulipokea Methodist huo, lakini kule Marekani ilianza Methodist Episcopal, yaani Methodist ya kiuaskofu.
Mm. Episcopal. Okay. Ah.
Sasa mwa ile karne ya 18 kule Marekani ikawa vile mule mkajitokeza watu wengine, watumishi wengine wakasema hapana, tunaingia kwenye imani liberal, lile imani la uhuru liberale.
Mm. Oh. Mm. Mm.
Na sisi tulikataa nani Romani kwa sababu wao ni wa liberal.
Mm.
Na hivi wale nao wakafanya nini?
Wakajitenga.
Mwaka wa 1860 mchungaji anayeitwa Benjamin Titus Robert, yeye naye akareforme kanisa.
Mm. Mm. Naye akachukua ya kwake pap
Akaitoa mule mu Methodist Episcopal.
naye akatoka mle Methodist Episcopal akando.
Akaunda sasa Methodist Libre.
Ah.
Libre nini? Ile nini neno libre iko kwenye hatua tatu, nne, maeneo mne.
Mm. Mm.
Wa Methodist Episcopal waliweka watumwa.
Mm.
Kama mimi hapa, mimi mchungaji, kila mchungaji aliruhusiwa awe na watumwa watano.
Mm. Mm. Kwa kumfanyia kazi, eh?
Wale watumwa, mtumwa ni zaidi ya mgeni ya mtumishi.
Mm.
Mtumwa hana haki ya kuingia kwenye mlango wako
Yeye ni wa nje. Ah.
wa nje. Mtumwa hana haki ya kushiriki na wewe ibada pamoja.
Ah.
Tuko pamoja na mchungaji.
Mm.
Sasa kanisa linahubiri watu wawe huru, wasiweke watu, hakuna mtumwa, hakuna mtu huru. Sisi zote tumenunuliwa na damu ya Yesu.
Mm. Mm.
Lakini wao waliruhusu ile mchungaji awe na watumwa.
Kuna watu.
Kama mimi mkuu wa jimbo niwe na watumwa 10.
Mm.
Waliweka ile watumwa. Changine walikuwa na nini kanisani? Ni lazima patambuliwe matajiri na maskini.
Wajitenge.
Watajitengaje? Tunajenga, si nilijenga kanisa pale kubwa.
Ndiyo.
Lile kanisa kubwa tunaweka viti vya mabenchi
Mm. Mm.
Kwa ajili ya maskini. Wao wanakaa kwenye
Kwenye mabaa ile ya mbao.
kule nyuma tena.
Nyuma sio mbele.
Alafu tunanunua viti kama vile.
Ndio matajiri wanakaa kwa vile viti.
Sasa vile viti vyote tunaviweka 100, 2, 3 huko mbele. Sasa wewe ni mtajiri, mimi na mke nina watoto 9. Nakuja kukodi 1, 2, 3, siku tuko 9, na mimi na mke tunakuwa 11.
Ndiyo.
Viti 11 ni vyangu. Nisipoingia kanisani vile viti vitakaa pale pale, hakutakaa mtu mwingine.
Haviruhusiwi kukaa mtu yoyote
Na haruhusiwi maskini kukaa kwenye kiti. Maskini wanakaa kwenye vile viti kule nyuma.
nyuma,
Alafu matajiri ndio wanakaa huko mbele. Wale maskini hawaoni hata kuko huko mbele, si wanazuilika na vile viti virefu.
wanazuilika na vile viti virefu
Ingine hawakuruhusu Roho Mtakatifu kufanya kazi, waliheshimu ile utaratibu. Tumeshapanga utaratibu hivi na hivi, hakuna wakupangua.
wa kupangua. Yaani hao ilikuwa nasema nasema.
Nasema ingine walikuwa na vyama vya siri. Kama hivi tunafika wakati wa kuchagua wakuu wa jimbo, ile uongozi wanakuwa na makundi ya kwenda kuona, wanaambia watu msipochagua ule wetu sisi tutawatenga kanisani na hivi na mambo. Ni vyama vya siri. Sasa huyu Benjamin Robert Titus akaona hii mambo hayaendani na imani ya Kikristo.
Hayaendani na damu ya Yesu.
Abedi TV. For more informations, please subscribe, share, like and comment our channel to get all new updates.